The worst mistake I ever did ni kuacha mtoto wangu kama bado hajanyonya miaka 2 kama watoto wengine, ama kunyonya mwaka mmoja kama watoto wengine, ama kunyonya mwaka mmoja na nusu kama watoto wengine. It was just a fine morning like this. Mtoto alikuwa kwa kifua changu ananyonya. Ilibidi nimtoe kwa kifua changu, nimwekelee kando ndio nibebe bags zangu niende Nairobi nianze process. Hiyo time ilikuwa time ya corona, kusafiri ilikuwa tu kibahati upate boss akutafutie visa na akukatie ticket uweze kutravel. So process ingechukua like tuseme mwezi mmoja ama miezi 2, process yenyewe ilichukuanga miezi 6 ndio nisafiri. So I had to stay away na mtoto ndio asinikumbuke. Ilibidi mamangu atafute mahali, juu mimi bado sikuwa kazi, atafute mahali amwandikie maziwa, juu bado ni mdogo, amwandikie maziwa au anampea maziwa. She was 6 months akielekea miezi 7. Hakuwa ameanza kutambaa, nilimwacha kama ndio anaketi, kama ndio anaketi. Kama si shida my dear, hakuna mwanamke mwenye anaweza safiri kutoka Kenya kuja Gulf kutafutia watoto wake na akae mbali na watoto wake. Kama si shida. Hakuna mwanamke mwenye anaweza kubali kusafiri. But we had to, we had to. So mtoto asikuwe eti ndiye anafanya usikuje. Just come. Huwezi jua bahati yako. Huwezi jua bahati yako maybe iko huku. Usitesekee Kenya eti juu ya watoto.
Wadau hamjambo guys, welcome to my channel guys, your baby girl as usual here. Kama kawaida. So guys, leo tunaenda tuongelee wewe kama for example wewe uko hapo unataka kwenda Gulf. Na ukienda Gulf watu wangu tunaachanga watoto nyumbani, you understand? Kuna wengine wetu tunachianga maybe mom, wengine tunaachia bwana, you understand? Wengine tunaachia best rafiki, you understand? Wengine tunaachia auntie, wengine tunaachia tu maybe jirani. You understand? Na kuna wengine wetu wenye maybe watoto wao walikuwa wakubwa wakaacha watoto boarding school, you understand? Have seen one of the girl I remember in girl tukikuwa Lebanon. Hiyo demu amekaa Lebanon for almost 10 good years. Since because the lady alikuwa rafiki na nitwangaje na principal wa shule, akabidi mtoto awe anaishi shule. Unaona, mtoto anaishi shule, mtoto ako primary, understand? Mtoto anaishi shule, ako boarding, wakifunga shule mtoto anaishi bado shule. Unajua alikuwa anaishi shule na nani? Na maworkers. That school used to be very big. Na sasa mimi nilikuwa nashindwanga huyu msichana sasa aje huku ana familia. Yule demu alikuwa anasema eti alikuwanga na familia, like alikuwanga na baba na but hakuwa na trust watu wakinanga baba, unaona, because the first time alikuwa anatoa hiyo suggestion akisema aachie watoto side ya baba, yani side ya baba yake, si side ya bwana, side ya baba yake. Wakaanza kusema eti oh, unajua, yani vitu zikaanza kuongelewa kuongelewa, msichana akachanga mtoto shule. Msichana aliendanga Gulf, she was a little bit mature because mtoto alikuwa ni class 6 at that time, you understand? Mtoto akamaliza primary school, you understand? The head teacher wa primary ndio alimsaidia mpaka akafanya nini, akaenda akapeleka mtoto high school. And you see, talking like this, msichana alikuwa bado ako Lebanon. Sasa alikuwa amekaa huko for like 10 years. The moment alikuwa ananipigia hii story, alikuwa ndo amemaliza like 10 years, na alikuwa anasema Milly, me I love Lebanon, mpaka vile siku atafanya nini, alikuwa sasa anajaribu kutafuta nitwanga aje, anatafuta ile permanent, yani ukosa permanent mtu wa Lebanon, you understand? Na mtoto alikuwa ameacha nyumbani, kazi yake ni kuongea tu na mtoto na mwalimu. Hata kama mtoto wake alifika high school, mtoto alikuwa vile alikuwanga bado ni primary, until now alikuwa bado anaongeanga na yule teacher wa primary. Teacher wa primary ndio mwenye alikuwa anaendanga kuona mtoto high school vile anaenda, like it was just like friendship, you understand? Tunasema kuna wale watu wenye wanakuanga tu friendship from nowhere, you understand? You guys, tunakumbukanga ile story ya Mama Devi. Mama Devi akachianga mtoto family, things didn't go well, ndio rafiki bwana akuja achukue mtoto. I don't know things what happened to bwana. Mtoto afanye nini, naenda akae na rafiki yake. At the end of the day, huyo msichana, huyo rafiki yake akuja akaua mtoto. It was so hectic. You guys remember Mama David, that story yenye alikuwa na air kwa Lingongi. It wasn't that easy, you understand? Na tunajua pia wewe baby girl uko hapo wewe sahi, wewe vile uko huko Gulf, uliachia nani mtoto, you understand? And vile tunakuanga Gulf, the moment we always feel about our kids inakuanga like, I don't know, inakuanga kitu yani ukisikia tu mtoto wako ana feel vibaya na uko Gulf, you always feel like something, no, yani kina kitu ile inakuwa inatembelea tu kwa mwili, una feel tu kama vitu kama butterfly, tunasemanga ni kama feelings. Like as for me, vile nilikuwa Gulf man, I'm not even gonna complain. I really don't know, I'm not gonna even complain. Sinanga hata story yenye nitasema ita how should I gonna put this story, because mimi nilikuwa Gulf, yani the family yenye niliachia is because Their family, like they're my family. Like mimi nilikuwa gave niliacha mtoto wangu nyuma. I've never even complained. I've never complained. I've never. I'm not gonna say like sijui ndakaa niko na stress. Sijawahi kaa nikiwa na stress. Because I do respect. I do respect. I don't know. Mimi nawapeanga tu respect. Even until now nawapeanga tu respect. Sio rahisi. Utaona mtu anakuja online anasema, oh, mtoto wake ni mgonjwa. Utaona mtu anakuja online anasema eti, yani I don't, a lot of things. You guys mko Gulf mnajua hizo story. Story za watoto. You understand? Like jana rafiki yangu akaniambia, "We Milly, uko wapi?" Nikamwambia, "We, mimi nilikuwa nimeenda out," you understand? Nikamwambia, "Mimi nilikuwa nimeenda out." Akaniambia, "Milly, wewe kama utakuwa available, tunaweza kupea location uende mahali hapa na hapa na hapa na hapa." Nikamwambia, "Sasa mimi nikienda huko nitaenda nijielezee aje?" So demu akanielezea, baadaye nikaenda. So nikaenda nikaona mtoto wake, nikampigia. Kwanza nilienda tu nikajiintroduce, akaniambia ujiintroduce to like, I don't know, just introduce like a friend, you understand? Huyu demu hata tujua, tunajua tuna yeye tu TikTok, ako kwa inbox yangu. Si mimi nikaenda nikaona mtoto wake, nikaenda tukakaa na mtoto, demu akanipea do fulani, akaniambia ukifika huko at least buyia mtoto. Na ukienda tu huko, before uende huko jaribu kukaa kwa neighbor uangalie, utaona mtoto kama huyu. You understand? Kitu kama hiyo. Yaani jifanye tu umeenda kwa neighborhood. Baby girl, nilienda pale kwa neighborhood before niende hata nifanye nijiintroduce mimi mwenyewe kwa hiyo nyumba. Nikaenda nikakaa kwa neighborhood, nikaangalia mtoto, akalikuwa amenitumia picha, akaniambia mtoto anakaa hivi. Niliona mtoto nikamtumia picha, nikamwambia huyu ni mtoi, eh. Unaona sasa singeweza hata mpea simu ongee na mtoto out of nowhere because siwezi enda nikapiga simu na nipee mtoto, watu watashangaa na huyu ni nani. Unaona sasa alikuwa ananiambia tu, "Milly we, just watch around, you understand? Just watch how things they are going." Si nikakaa na mtoto nikaona tu up and down, ikakuwa tu sawa. Si ndio kidogo kidogo nikafanya nini? Tukaenda nikajiintroduce sasa kwa mtu mwenye alikuwa ameachia, mtu alikuwa ameachia sister yake mtoto. Yaani nikajiintroduce, huyu mtoto huyu mama alishangaa, you understand? Nikamwambia, "Ah, mimi ni rafiki yake, nimekuja tu, alikuwa amenituma tu at least since we are best, then ni say hi," you understand, things like that. But believe me guys, when nilienda pale, it wasn't that was supposed to, you understand? Because huyo dem nilikuwa namuelezea ni hivi na hivi na hivi na hivi, you understand? Sasa huyu dem naye aliniambia huyu msichana akitoka, make sure umechukua video uangalie kwa nyumba. Sasa sasa niangalie vitu kwa nyumba. Si nikachukua, by the way, nikatumia msichana. Alafu msichana akaniambia niulize mtoto maswali in case wataniacha peke yao. Nilikaa hapo guys, nilikaa kwa hiyo nyumba almost kuanzia saa 10 mpaka saa 3 ya usiku ndo natoka kwa wenyewe, you understand? Sasa mimi ni mastori tu, ni mastori. Sasa before demu alikuja akatuachia nafasi na mtoto, sikaanza kumuuliza tu mtoto maswali. But at the end of the day najua vile nilitoka, lazima huyo auntie alifanya nini? Aliuliza mtoto maswali. But believe me, mtoto alikuwa anateseka, anateseka sana kabisa. But msichana alisema eti atafanya, kwa hata mimi singeweza chukua mtoto, na sasa nitaanza kuchukuaje mtoto wake? Unaelewa? Na mimi mwenyewe. So guys, a lot of people, they are really suffering, and especially wako na watoto wameacha nyuma. Baby girl, you just comment down below uniambie wewe vile uliacha mtoto, uliachia mtoto nani, and how is it the way unaongeanga na mtoto vile ni aje, you understand? As for my side, I've never complained and I don't think I will never complain, you understand? I'm so happy and I don't know, I'm just happy. For me, I'm so happy. Sometimes mimi naweza kuwa happy but you are not happy, you understand? So baby girl, just comment down below na uniambie wewe mtoto wako uliachianga nani?